Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe mahali ulipo. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie, shuka kwa Roho Mtakatifu tupiganie. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, wachawi washindwe, waganga washindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa lakini Bwana alisimama. Lakini Bwana alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana alisimama kwako wewe. Lakini Bwana alisimama katika maisha yako. Lakini Bwana alisimama katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 17 mpaka 18. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu ili kwa kazi yangu ile ujumbe utangazwe kwa utimilifu hata usikiwe mataifa yote. Nami akaniokoa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wa mbinguni. Utukufu una yeye hata milele. Amina. Timotheo hapa akawa akishuhudia Bwana alisimama katika kumtia nguvu katika kazi yake, ili ujumbe uenezwe kila mahali kwamba Yesu anafanya makuu, Yesu anaweza, Yesu aweza kusimama pande zote. Yaani Yesu ni mwaminifu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akikaa ndani yako, yaani Yesu akiota ndani yako, Yesu akisimama ndani yako, nani mwingine anayeweza kupindua? Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Bwana ukimtumikia Bwana katika roho na kweli, ukitazama ndege wa angani hao, ukatazama wadudu wanaotambaa, ni nani awezaye kuwarisha? Ni nani awezaye kuwapa uzima? Leo Bwana amesimama katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, lakini tunashindwa kuelewa kusudi la Mungu ni lipi ndani yetu. Tunashindwa kutambua ya kuwa Mungu yupo na anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hapo alipo kwamba mimi hapo unaniona nimekwenda benki, nimetoa pesa kwa ajili ya kulipia hiyo pumzi. Kuna mtu kama huyo? Hakuna, kwa sababu licha ya kuwa bado tuko duniani, lakini hatujajua kwamba Mungu anapaswa umwamini kupita kiasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hapa anatuambia kwamba lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu ili kwa kazi yangu ile ujumbe ukatangazwe kwa utimilifu hata usikiwe na mataifa. Yaani neno nikalipeleke likasikiwe na mataifa ya kuwa Yesu yupo, ya kuwa Yesu anafanya makuu, ya kuwa Yesu anaokoa, ya kuwa Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alisimama katika huduma yangu. Bwana alisimama katika utumishi wangu. Bwana alisimama katika maisha yangu. Ni lipi ambalo lililo gumu la kumshinda Mungu? Ni lipi ambalo lililokazwa kamba za chuma asiyoweza kulikata kabisa? Jamani, tumuogope Mungu.
Watu wa Mungu, tumuogope Mungu sana sana. Acha kuleta mzamzaa, acha kuona wa mazoea zoea. Mungu sio shemeji yetu sisi. Mungu sio rafiki yetu sisi, wa kumfanya na kumdanganya, wa kumwona kama hana akili, hana ufahamu, haelewi, hatambui. Sasa kuna macho ya rohoni ambayo tunaweza tukachunguza kila roho. Pendo wangu, kama unaongozwa na macho ya mwilini umepotea kabisa. Maana jicho la rohoni laweza kunasa kila mahali. Yaani ukatazama matendo ya mtu, ukayaona fikra zake, mawazo yake, yote yakaletwa katikati yako kabisa. Lakini Timotheo huyu, lakini Bwana akanitia nguvu, Akanitia nguvu kwa kazi ile, na ujumbe yani akaueneze ujumbe ukawafikie mataifa kwamba viduku, mirege, uchawi, uongo, hasira, matukano, dharau, umbea, masengenyo vinaachwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mmoja hapa ameitwa kwa njia yake. Jaribu langu mimi si lako na jaribu lako si langu. Ulivyoitwa wewe na mimi nilivyoitwa ni tofauti kabisa. Kila mtu amepewa kipawa na nguvu zake na ufahamu wake. Lakini je, katika kipawa hicho unamwamini Kristo kabisa? Unaamini kwamba hakuna gumu katika maisha yako kabisa? Je, twaweza? Tuondoe imani dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtia nguvu kwa ile kazi anayoifanya, maana yake alimwamini Mungu. Wenzetu walikuwa wanapeleka injili, kina Petro wanapeleka injili sehemu mbali. Hakuna leo mtu eti ni mtumishi wa Mungu kupeleka injili mpaka awe na gari, anapeleka injili awe na vyombo. Lakini wenzetu walimwamini Yesu Kristo kwamba anaweza, Mungu yuko upande wetu, tutakwenda tu. Kina Yakobo, kina Petro, kina Samueli walipewa vitu vikubwa sana. Sasa ngoja nikwambie, kubarikiwa kwako ni maono yako kabisa. Ninaweza nikakushuhudia kwamba mimi katika huduma yangu, mimi binafsi, si kwamba najiinua katika utumishi wangu. Ndio maana huwa sijui nisemeje hapa. Yaani ukitaka nisikuelewe, changanya mahusiano yangu kati ya mimi na Mungu, utanichukia. Yaani uhusiano wangu mimi na Mungu, yaani sijui niseme agano yani agano lake Mungu na kwangu mimi aliyeniunganisha lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaongea tu. Hatuwezi. Hatuwezi. Ndio maana nikakutolea mfano. Ulivyoitwa wewe ni tofauti na jinsi nilivyoitwa mimi. Una karama ya kushuhudia, shuhudia. Una karama ya uimbaji, imba katika roho na kweli. Alafu leo warokore tumekuwa na uongo. Japokuwa tunasema waongo ni wa mataifa, hata warokore ni waongo. Tunakareka uongo kaundani ndani, yaani mbegu ambayo tumeibeba ambayo ni dhambi kubwa kwa watu wa Mungu ni uongo. Acha uongo, sema ukweli. Tena unakuta mtu anaongea uongo. Mungu akiangalia, anachunguza huko duniani watu wangu wanafanya nini? Hakuna hata mmoja, hata mmoja, hata mmoja ambaye anaweza akasema mimi kila siku ninailipia pumzi, nashindwa kufanya yaliyo ya Mungu. Hebu tafakari sasa, tafakari sana. Sio kila siku wanasema kwamba usije ukamuona mtu tu. Mimi sileti injili nionekane bora zaidi hata siku hii. Yaani wewe hata ungelikuwa unaniandikia message unasema I say wewe una akili kwa sababu wewe huko hivi na hivi na hivi. Yaani uhusiano wangu mimi na Mungu, kwa sababu wewe hujui Mungu alikonitoa. Ndiyo maana hapa inatuambia katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 17 mpaka 18, maandiko yanasema hivi: lakini Bwana akanitia nguvu, lakini Bwana akasimama pamoja nami akanitia nguvu, ile kwa kazi yangu ile ujumbe utangazwe kwa ukamilifu hata wasikie mataifa yote. Mungu tusaidie sana. We Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, saidie. Nami anasema nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana Yesu alinitoa katika kinywa cha simba. Bwana Yesu alinitoa katika shida. Bwana Yesu alinitoa katika tabu. Hata itokee siku, hata kama akisema kuwa leo mwanangu niko tayari, mimi nisha saini kabisa. Yaani nilisha saini kabisa, niko tayari kwa kila namna. Akili za baba, za mama, za dada, za mjomba, za shangazi wasingeliweza tu, walichoka. Sasa huyu aliyenibeba mimi, acha nipandilie, acha nitumie. Na watu wanasema huyu anafundishwa maneno. Mimi sifundishwi. Yaani hii Biblia sifundishwi hata siku hii. Nashukuriwe Mungu kwa sababu sijiuweka sana ukaribu na Mungu. Mimi hata sielewi. Hata muda mwingine sina mpango wa kuhubiri somo, lakini yeye anaitandika Biblia mbele yangu na anasema hubiri kitu kama hichi. Usije ukaona mtu wa kawaida tu, ukaona wa mzamzaa. Yeye aliniokoa katika kinywa cha simba ambacho hata Danieli alitupwa katika tundu la simba, lakini Mungu akatuma malaika zake wakamwokoa Danieli. Hata mimi walinitoa huko huko. Hakuna mtu ambaye angeliweza kusimama. Kama asingelikuwa Mungu, mimi ningelikuwa wapi? Kweli wewe Mungu umejawa neema na rehema. Acha tushindwe kutambua kusudi la Mungu ni nini. Acha tusapoti mambo yasiyofaa. Yaani kwenye dhambi unasapoti, kwenye vitu vya ajabu ajabu tu naongea, vina maana, havina hata uwepo wa Mungu. Tumeokoka nini sasa? Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unaombewa, unapokea muujiza, lakini hata neno shukrani kwamba huyu aliyeng'ang'ania kunitoa katika kinywa cha simba alikuwa ni nani? Hebu ngoja nisikie sauti yake, hebu ngoja nimfuate. Unakuwa na shingo ngumu. Hapo yanakupata huko, mtumishi niombee, mtumishi niombee, ninahisi nilipona lakini bado bado. Sasa sikiliza maombi ambayo nitakuja kuyaachilia. Mimi huwaga sipendi mambo ya ajabu ajabu mbele za Mungu kabisa. Na usiombe kabisa Roho Mtakatifu akachukia au akakuchukia kabisa.
Mganga wa kienyeji umepona, mshukuru Mungu. Unashindwa kumshukuru Mungu, basi yamekupata. Unasumbuliwa na ndoto chafu. Watu, Mungu amemshika mtumishi wake, kaomba, umepona, bado unajaza sumu chafu. Ndio shukurani ya wanadamu. Alisimama Bwana akanitia nguvu, akanisimamisha, yeye mfalme wa amani, akanitia nguvu kuieneza Injili, watu waokolewe, watu waachane na mawigi, watu waachane na uongo, watu waachane na udharau, watu waachane na maneno yao yasiyofaa. Alinitia nguvu Mungu. Sikutiwa na mwanadamu mimi, na wala sikuitwa na mwanadamu. Vyote tulivyo navyo tutaviacha. Kikubwa ni nini? Unamalizaje? Acha uongo kabisa. Umeokoka hujaokoka ni mataifa. Tujue kwamba tukiamka asubuhi tunasalimia Bwana, jamani wapagani za saizi, na uitikie. Lakini si umeokoka unakuwa mwongo mwongo, mnafiki, sema vitu havifai, nashuhudia uongo. Mungu akiangalia wanafanya nini wanadamu? Unajua hata kuamka ni neema tu. Hata kuamka ni neema tu. Yaani umeokoka una support mtu ambaye hajaokoka. Unashirikiana hata kwenye mazungumzo. Yanakusaidia nini sasa? Misemo yako, eh? Umelivaa lile gamba la yule mnyama. Tua mzigo. Tua mzigo. Usifanane na wale. Yaani shalom, shalom, lakini wakikukuta mtaani, mambo poa, vipi, fresh. Kweli huo ndio wokovu. Wakikuweka kwenye masengenyo huko, si mtu ambaye unapiga akili vizuri, si mtu ambaye una marengo, si mtu ambaye unaongea mambo ya pointi, si mtu ambaye unaweza ukasimama ukasema Mungu ninakushukuru. Kati ya watu wote mimi umenipa upendeleo Baba. Dakika hii tunavyozungumza mimi na wewe, dakika hii, sekunde hii, wenzetu hatuko nao. Wengine tuliokoka nao, lakini wamekwisha kuanguka, hatuko nao. Wako kwenye vilabu vya pombe, wako watu huko wanauana. Lakini huwa umepata neema na kibali, hata neno kutafakari kwamba huyu kwa nini atiwe nguvu kiasi hiki, hujui. Na unasubiri mimi sijui ni kile. Bwana alisimama akanitia nguvu, akanitia nguvu kwa kazi ile, Ujumbe ule ukaenezwe, wakausikie mataifa. Aliniokoa kwenye kinywa cha simba. Hebu ngoja tuone mstari wa 17, 18. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye hata milele. Amina. Bwana ataniokoa katika maneno machafu. Bwana ataniokoa katika masengenyo. Bwana ataniokoa katika ziki. Bwana ataniokoa na hila ambazo zilikuwa zimepangwa kwangu, ambazo zilikuwa zimewekewa kwangu. Bwana ataniokoa mpaka nifikie pale, mpaka nifike pale alipo. Wenzetu huku nyuma walikuwa na imani. Sijui leo wokovu uko wapi? Wokovu wa kweli umeondoka, wapata maujiza, huyu anaongea hili, hayuko mtu hata wa kusema. Wenzetu hapa walitiwa moyo. Na ukitazama hapa wapo wanaitana majina, msalimie fulani fulani, mtumwa mwema. Sasa hapa leo kuna mtumwa mwema? Sivyo kabisa. Kwa nini Mungu? Kwa nini tusipomwangalia Mungu? Kwa nini Mungu anatulinda usiku na mchana? Tazama wenzetu dakika hii ni vichaa kabisa. Wengine tulianza nao wokovu, wameshakwisha kuacha, wako kwenye vilabu vya pombe. Lakini unashindwa kujua kusudi la Mungu. Mungu anafanya mangapi katika maisha yako? Mungu amekutendea mangapi dada, mama, kaka, mpaka ukaishikilie dhambi? Mungu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu, sante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, nasi tunajua ya kuwa wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu.